Tunafanya ishara, we make a sign. Tunafanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, si ndio? Lakini mara nyingi tunafanya hivi, tunafanya hivi, si ndio? Tunafanya kama hivi. We make the sign very haraka haraka, very fast, kwa sababu hatujui hii ina maana nini. We don't know the meaning. Kama tunajua maana tunasema nini, tunaweza kusema kwa kuabudu, kunaweza kusema kwa jina la Baba, Baba hapa, na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Wakati tunaanza misa tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. When we begin the Mass, we say the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Kwa hivyo tunaanza kila mara tunasema ishara ya Utatu Mtakatifu. Imani yetu ni Utatu Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, grace of our Lord Jesus Christ. Tumepata neema kutoka wapi? Yesu alikuja duniani kupata neema. Alisulubiwa, alifufuka na tumepata sakramenti. We have found grace, grace because of the death and resurrection of Jesus. And at the same time, the sacrament which is given. Tumepata neema. Upendo wa Mungu Baba. Upendo, the love of God. Mungu Baba, love of the Father. Kwa sababu ya somo la leo tunaweza kuona inatuambia Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. It says, God so loved the world that he gave his only son. Baba Mungu alipenda dunia hii, kwa hiyo alitoa mwanaye pekee. He gave his only son. Kwa hiyo hapa ni Utatu Mtakatifu. Baba, Yesu Kristo ni mwana, na baada ya Yesu Kristo tumepata Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo wakati tunaona mwanzo wa dunia, beginning of the world, Mungu wanadamu alitenda dhambi. People committed sin. Kwa hivyo alimtoa mwanaye pekee. That's why God sent his only son to us. Kwa hivyo Yesu Kristo tumepata wokovu. Baada ya wokovu, ufufuko wa Yesu, tumepata Roho Mtakatifu. God sent his only son. Then Jesus died for us. He brought us salvation. Then Holy Spirit come. So therefore tunaona Utatu Mtakatifu. Mungu aliumba, God created. Mungu Baba aliumba dunia. Na Yesu Kristo alimkoa. Jesus Christ, he saved the world. Na Roho Mtakatifu alileta uhai. Roho Mtakatifu, the Holy Spirit brought life to us. Lakini kama tunaona Mungu alimumba dunia kwenye Kristo, kama tunaona hapa Yohane kwanza, hapo mwanzo wa kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. The Word is with God, and the Word was with God. Naye neno alikuwa Mungu. The Word was God. Neno alikuwa. Neno ina maana nani? Neno huyu ni nani? Yesu. Neno alikuwa. Kwa hiyo huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Alikuwa kwa nani? Yesu alikuwa kwa Mungu. Jesus was with God. Alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa hiyo. Kwa hiyo tunasema Mungu Baba aliumba dunia, lakini aliumba dunia kwenye Kristo. Kristo alikuwa. God created the world. God the Father created the world, But he created in Jesus the Neno, that is what John first chapter tells us. The Word which was God, and the Word was created through him. Inatusema da Mungu ulimwengu aliumbiliwa kwenye Kristo. Kwa hiyo tunaona mwanzo, we also see in Genesis Utatu Mtakatifu. God created the world. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama tunaona kwenye mwanzo, hii ni Roho Mtakatifu imejaa duniani. We see in Genesis, the Holy Spirit was the full of the world. That means mwanzo wa dunia ilikuwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona imani yetu ni kwenye Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwenye Israeli, Agano Kale, in the Old Testament we see the work of Mungu Baba. God saved the Israelites. Mungu Baba alimkoa. Then we see in the Old Testament we see Mungu Baba. Wakati tunakuwa New Testament we see Jesus Christ. Tumepata wokovu kwenye Kristo. Kristo tumepata. We found the salvation through Jesus Christ. And baada ya Yesu Kristo tumepata Roho Mtakatifu. After Jesus Christ, now it is we are seeing that the Holy Spirit is living with us. Kwa hiyo tunaona imani yetu wa Roho Mtakatifu. Tunaona kwenye Mungu ni sio peke yake. Mungu ni upendo. Unajua Mungu ni upendo. Tunaimba kidogo. Upendo apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. God is love. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Therefore God is love. Mungu ni upendo. Kwa hiyo hawezi kuishi peke yake. God couldn't live alone. So he is living with Father, Son and the Holy Spirit. So Mungu ni jamii. God is a community. Inatuonyesha Mungu ni upendo. Anataka kuishi kwenye upendo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye Utatu Mtakatifu watu wangapi? Watu wangapi? Watu tatu. There are three persons in the Trinity. Hii ni watu watatu, lakini asili ni moja. Nature is one. Asili ni Mungu. Baba ni Mungu. All the three are divine. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu Mungu. Lakini hii ni asili, hii ni moja. They are divine nature, but iko pamoja. Mungu ni moja. Mungu ni moja, lakini asili ni moja, lakini Mungu kwa hiyo tunaona kwenye ya leo tunaona preface ya leo inatuonyesha kweli ni wema na haki. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, Mungu moja na Bwana moja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa Mungu moja. Sio umoja na nafsi, katika umoja wa nafsi. Hapana, sio umoja wa nafsi. There are three persons, no, it is not one person. There are three persons. Ila katika utatu wa umungu moja, but God is one. That is what we see in today's preface. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajua kwa hiyo inatuonyesha ishara kama jua. Jua ipo. Jua ni Mungu Baba. We can compare the Mungu Baba to the sun. Okay? Sun. Na rays of the sun. Hii ni rays ina maana nini? Miale. Miale, si ndio? Miale ipo kama hivi. Miale ya the rays of the sun is Jesus Christ.
Na umepata miale, tunakuwa nini? Joto, si ndio? Hii ni joto, ni Roho Mtakatifu. That is, God is the Father, that is the Son. Lakini the rays ni miale ni Jesus Christ, ni Yesu Kristo, na tumepata joto, joto ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni watu wa Utatu Mtakatifu. Mara nyingi tunauliza Mungu ni nani? Tunasema nini? Mungu yako ni nani? Tunasema nini? Yesu Kristo, si ndio? Many times when we ask, we say our Lord is Jesus Christ. It is correct, sio kosa, kwa sababu Jesus says God and me are one. Baba ni moja ni one, but still sisi ni Mungu wetu ni Utatu Mtakatifu. Our God is Holy Trinity, Trinitarian God. It is better for us to know our imani. Kwa hiyo tunaishi kwenye Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wakati tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunataka kukuabudu. We should know that Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, we should know it kweli. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kuabudu wote, tunasema pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.